Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Unafahamu kwamba sasa hivi wanaelekea kwenye kilele cha Simba Day, na unafahamu kwamba msimu uliopita wanasherehekea yale mafanikio ambayo waliweza kuyapata. Hapo nazungumzia baada ya kuweza kubeba ubingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kombe la FA wakiweza kutetea mara 2 mfululizo, na mara ya mwisho wameweza kumpiga Young African bao 1-0 pale mkoani Kigoma na kuweza kutoa kombe hilo. Pia wanasherehekea ama kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kuishia hatua ya robo fainali, japokuwa na wao wanahesabika kama ni mabingwa washindani. Kwa hiyo haya ni mafanikio ya msimu uliopita. Sasa hivi wanaenda kwenye maboresho ya kikosi, na wameweza kushuhudia maboresho ya kikosi yameweza kufanyika, usajili mzito, usajili wa maana, usajili kwa ajili ya matakwa ya kocha, na sio kwamba wao wanakuambia kwamba hawashadadii majina, bali wanachukua uwezo, na ndio maana wameweza kushuhudia majina kama kina Sako, kina Dukani na wengine kibao ambao wameweza kusajiliwa pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba kuna tamasha kubwa kabisa, wenyewe wanakuambia matamasha yaliyopita yalikuwa ni matamasha ya maandalizi. Sasa kilele kinakuja kufanyika tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2021. Hapa nazungumzia Simba Day, na tarehe 4 ya mwezi huu pia wa 9 wanatambulisha jezi zao rasmi kabisa kwa ajili ya msimu wa 2021 22 ambazo watakuwa wakiweza kuzitinga katika michezo hiyo. Sasa unafahamu kwenye Simba Day waga kuna sherehe inafanyika pale, wanatambulisha wachezaji pamoja na game ambayo inapigwa siku hiyo. Umeweza kushuhudia upande wa wapinzani wao Young African waliweza kualika ndugu kutoka kule Zambia, hapa nazungumzia Zanaco FC, wakaweza kucheza nao, lakini Young African iliweza kufungwa pale bao 2-1. Sasa Wekundu wa Msimbazi wao wametangaza balaa zito. Hili ni balaa kabisa, kwa sababu hata kama unakuja kucheza naye mechi ya kirafiki, ila kwa huyu mpinzani hapana, hili ni balaa. Au basi unaambiwa kwamba Simba imeweza kutangaza kucheza na timu hii kutoka Misri. Hapo nazungumzia mabingwa wa karne Al Ahly. Hapo nazungumzia wale wapinzani ambao walikuja kucheza nao msimu uliopita kwenye klabu bingwa barani Afrika, na Tanzania hapa wakawapiga Simba goli 1-0 kutoka kwa Luis Jose Miquissone ambaye amekwenda kule Al Ahly na tayari ameshaweza kutambulishwa rasmi kabisa kama mchezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo Miquissone pia anarudi Tanzania kuja kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi siku ya Simba Day, na CEO Babra pia ameweza kufunguka kauli yake unaweza ukaisikiliza hapa, namnukuu kile ambacho alichokisema. Anasema kwamba tunakwenda kufanya mapinduzi siku ya Simba Day, tunakwenda kucheza na mabingwa wa karne, mabingwa Al Ahly rasmi watakuja Tanzania kwa ajili ya Simba Day. Kwa hiyo mashabiki wanapaswa kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mabingwa wa Afrika kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika wakiweza kucheza na mabingwa wa nchi. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bana, wewe kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani itakuwaje?